Taarifa ya kwanza ikufikie kutoka hapa Chomoza TV. Nimefanya mazungumzo na ndugu wa karibu kabisa wa upande wa mwanaume ambaye hivi karibuni alimuoa mtoto wa T.b Joshua, na kama ni mfuatiliaji mzuri wa Instagram yetu ya Chomoza News, Facebook Chomoza TV, tuliwahi kukuletea matukio ya picha ya harusi hii ambayo kiukweli ilikuwa ni harusi kubwa sana. Sasa nimezungumza na mwanafamilia wa karibu ambaye yuko kwa upande wa mwanaume, ambaye huyu sasa ndo amefanya kuunganisha ukoo wa kina Brian pamoja na mtumishi huyu wa Mungu wa T.b Joshua. Sasa nimezungumza naye kupata tu taarifa kwa sasa, tuone kuna taarifa gani ambayo labda imetoka kule Nigeria, na labda wanazungumziaje kifo cha mtumishi huyu wa Mungu mkubwa. Nimezungumza naye kwa haraka kwa sababu naye yuko katika kuwahi kwenye vikao ili wakae waone sasa wanafanyaje, kwa sababu taarifa ndio imetoka. Na nilipokuwa naongea naye amenijuza tu hakuna taarifa kubwa zaidi ya wao kusema tu kwenye group la familia kwamba bwana, hatuko naye tena baba yetu kipenzi mtumishi wa Mungu Prophet T.b Joshua. Huyu hapa nikizungumza naye kwa haraka haraka wakati akiwa na wahi kwenye vikao vya familia. Ambacho kimemuua.
Sasa hawajasema bado, kwa sababu tunajua na wenyewe ndio wako kwenye kaika wanajiandaa na safari ili wawahi msibani.
Okay.
Kwa hiyo lakini nafikiri watatu update baadaye.
Kwa taarifa zaidi.
Yeah, they will update us.
Kwa hiyo Mr. and Mrs. saizi walikuwa wako Arusha ndio wanajiandaa kwenda nanili Nigeria.
Ndio wanajiandaa kwenda kwao kule.
I say poleni sana.
Acha tu yao.
Poleni sana, poleni sana. Wewe unategemea kusafiri?
Yaani bado hatujamfaidi baba mkwe, ndio tulikuwa tumesema sasa ndio kaundugu kameanza, tutakuwa na list ya kwenda huko.
Poleni sana.
Acha tu.
Najua inauma katika hali ya kawaida, najua inawauma.
Asante. Yeah.
Namuonea huruma sana Brian na mke wake.
Sana sana.
Najua saizi wana hali ngumu, hawako sawa. Kwa hiyo yani naomba tu Mungu awatie nguvu kwa sababu ni msiba mkubwa sana sana sana.
Yaani mno mno.
Hakuna taarifa ambazo zimetoka labda kwa ndugu wa familia hivi kusema chochote kwenye walicho ambacho wameeleza.
Sasa hawajatoa maelezo marefu. Sijui, ngoja nitulie nisome. Wametuma tu kwenye grupu, mimi nilichoingia nimeona hivyo kwamba tunasikitika tukitangaza msiba hivyo. Kwa hiyo hata wakitulia watatuambia.
Okay. Sawa, basi tutaendelea kutuupdate na kutujuza zaidi.
Hamna neno.
Haya, asante. Endelea kuwa nasi kupitia hapa Chomoza TV. Tutaendelea kukupa updates za kile ambacho kinaendelea kwenye msiba huu mkubwa, na ni mkubwa hasa kwa sababu nimeona sasa duniani kote, yani ukipita kwenye social media wewe ni shahidi mwanafamilia wa Chomoza, ukienda kwenye website kubwa za Nigeria, taarifa ambayo ni kubwa ni kifo cha huyu mtumishi wa Mungu T.b Joshua. Mungu aipumzishe roho ya mtumishi huyu wa Mungu T.b Joshua mahali pema peponi. Amina.
Chomoza, a hub of hope.